Shangazi umebeba sio wa kwako. Kuna mzigo wa jirani yako umebeba sio wa kwako. Kuna watu wengine wamezeeka kwa sababu ya mizigo isiyo ya kwao. Kuna magonjwa ulionayo hayakutakiwa yao kwako. Kuna wengine wamekufa kwamba haikutakiwa wafe, lakini wamekufa. Ni wamebebeshwa matatizo yasiyo ya kwao. Sasa sema na siku hiyo, tena siku hiyo itakuwa siku hiyo, sema itakuwa leo. Kila mzigo wa yule jirani, wa yule rafiki, wa yule adui, wa yule shangazi, wa yule bibi utavunjika begani mwangu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo anasema na juu ya mlima wangu. Anasema utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Ile nira uliofungiwa shingoni ya kwamba wewe utaolewa, ndoa yako inaharibika. Nira uliofungiwa shingoni, utafanya biashara, utaishia kudhulumiwa. Ile nira uliofungiwa shingoni kwamba utakuwa ni mtu wa madeni na hasara. Ile nira uliofungiwa shingoni kwamba utabeba mimba na zitaharibika. Ile nira uliofungiwa shingoni kwamba kila utakachokifanya kitu wewe utafanya kazi, utajitaabisha bure kwa kila kazi utakayoifanya. Utaona matunda ya kazi unayoifanya ni nira imesimama juu yako. Sasa anasema siku hiyo, na tena itakuwa siku hiyo, kila nira na mzigo aliyobebeshwa shingoni mwake utaondolewa. Leo tunataka tuondoe mizigo ambayo shetani amekutwisha. Mizigo ya shetani ina kilio, mizigo ya shetani ina mateso, mizigo ya shetani ina maangamizo, mizigo ya shetani na nira za shetani ni za misiba na majuto. Lakini iko nira ya mwanaume Yesu. Ukiivaa hiyo nira ndani yako utakuwa na wepesi. Ukivaa ule mzigo wake, tena anasema nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Ukibeba mzigo wake, mzigo wake sio mzito na nira yake ni laini. Ukishafungiwa nira ya mwanaume Yesu, ninakwambia kila mzigo ambao shetani amekuwekea shingoni mwako, wewe utasahau matatizo, utasahau kilio, utasahau msiba, utasahau magonjwa, utasahau laana. Wewe utakuwa mtu wa tofauti, maana ndani yako umeungamanishwa na mwanaume Yesu. Haleluya, haleluya. Sasa shetani anawafungia watu nira ili maisha yao waendelee kukokota na kumfanyia shetani kazi. Lakini Yesu anasemaje? Anasema katika Mathayo 11 fungu lile la 28 anzia kwa hadi ya 30. Anasema nini hapo? Anasema njooni kwangu ninyi nyote. Tusaidie hapo. Katika Mathayo 28, Mathayo 11 fungu la 28 hadi 30. Tusaidie hapo. Anasema nini hapo? Mathayo 11 28 hadi 30.
Anasema, siwaogope wauao mwili, wasiweze kuiua na roho.
Ndio. Usiwaogope wauao mwili.
Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza.
11. Mathayo 11.
Anasema
Mathayo 11.
11:28 anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo,
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nanyi nitawapumzisha.
nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwake Yesu, kwa kuwa Yesu ni mpole tena ni mnyenyekevu wa moyo, utapata raha nafsini. Tunaangalia pale kwa Isaya 9, walipata raha baada ya nira ya mzigo walikuwa nao kuvunjika kwenye mabega yao na nira kuvunjwa kwenye shingo zao, ndipo walifurahi kama wakati wa mavuno. Kumbe ili upate raha lazima nira kwanza ivunjike. Na Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote. Muulize jirani yako, una mzigo wowote? Je, una mzigo wowote? Mzigo wako ni upi? Hebu muulize vizuri, mzigo wako ni upi? Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna mtu unaweza kumwona hapa anacheka na furahi, lakini akifika nyumbani ni kilio. Mwingine anatamani tuendelee tu kuwemo kanisani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mimi ninakwambia Mungu angekufunulia siri za moyo wa kila mmoja mmoja ungeshangaa. Mwingine anatamani tu mchungaji na tungekuwa tunaendelea tu tunakaa kanisani, tunalala kanisani. Maana kule nyumbani kwangu hakuna furaha. Kule nyumbani kwangu ni kama jehanamu. Hakuna amani, hakuna kicheko. Yaani akiwa hapa kanisani akicheka ndio imetoka, akirudi nyumbani mpaka Jumapili anakuja kucheka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunataka uwe mtu mwenye furaha. Amen. Wale watu walifurahi baada ya shingoni mwao kuondoshwa nira. Na mimi leo ninaamini ikiondoka nira kwenye shingo lako, utakuta kule nyumbani kwako kuna amani. Utakuta kule Nyumbani kwako kuna furaha, utakuta kule nyumbani kwako kuna kicheko, utakuta kule nyumbani kwako amani itakupokea, amani itakupokea. Ulikuwa unapokelewa na matusi na ngumi na makelele na matukano, sasa unapokelewa kwa busu takatifu, unapokelewa kwa busu na kwa kicheko, unapokelewa kwa busu na kwa kuhagiwa, unapokelewa kwa busu na kwa kuchumiwa, unapokelewa kwa busu na kwa kicheko na furaha, maana kuna Bwana ambaye anatengeneza amani.
Ile nira ikivunjika, amani yako inakuja. Haleluya, haleluya, haleluya! Amani ikivunjika, nira ikivunjika, amani yako inakuja. Ikishaondoka tu ile nira, utaona amani yako imekuja. Tunaye Yesu ambaye yeye ana mzigo ulio mwepesi. Amen. Mwambie jirani yako utue mzigo wa shetani. Utue mzigo wa shetani. Kataa kuwa mkokoteni wa shetani. Kuna watu ni mikokoteni ya shetani. Amen. Kuna watu wamekuwa mikokoteni ya nani? Wamekuwa mikokoteni, yani wewe ni wa kukokota kila chochote umebeba unavuta. Wewe umekuwa ni kuvuta.